Yes, what's up? Once again. Hii hapa ni Bonta Media, mimi ni Godfrey Nyanto Breezy, mzee wa media, majina ni mengi sana town. Bana, hivi karibuni bwana tumeona kuwa mwanadada ambaye au tunaweza tukasema baby mama ambaye anaishi kwa hivi sasa nchini South Africa, Zari the Boss Lady. Hivi sasa tunaona kuwa ameitengeneza shape yake design fulani hivi. Imekuwa kiunyama sana baada ya kwenda kwa kutengeneza shape na nini, kufanya surgery ya hivyo. Amekuwa na muonekano fulani hivi mzuri sana Zari the Boss Lady kwa hivi sasa. Na hivi karibuni kwa katika Instagram yake ametamba sana na shape yake hiyo, mapicha picha ni mengi sana akiwa anajimwamba fai fulani hivi kuonyesha shape yake ambayo ameitengeneza. Kwa hivi sasa kutengeneza shape kwa baadhi ya wasanii stars ni kawaida sana kwa sababu wanajimodify fulani hivi kujiweka sawa na nini, mradi wanyama fulani kuongezeka. Na kwa Zari the Boss Lady amekuwa amezidi kushine kwa hivi sasa, hata kiuno chake kimekuwa cheki fulani hivi cha kiunyama, hata jinsi ukimtazama shape yake imekuwa maradufu, sio kama tulivyomzoea Zari the Boss Lady. Lakini kwa wasanii kuongeza shape kwa hivi sasa nadhani ni jambo la kawaida, sio kwa kushangaza sana. Maybe ingekuwa zamani tungeona kitu cha kushangaza, lakini kwa hivi sasa tunaona wasanii wengi sana wamekuwa wametengeneza shape zao ili mradi kujiweka sawa tu na jinsi gani ambazo wanakuwa wanafanya. Maybe wapenzi ambao wako nao waone na shine wanapendeza mashabiki zao katika mitandao ya kijamii huko Instagram, Twitter, Facebook, maybe TikTok, likes ili followers wa enjoy namna gani ambavyo wanakuwa wanajiweka. Lakini vile vile lazima ijiweke sawa, kwa sababu ukiangalia kuweka shape, sio kila mtu anaweza kutengeneza shape kwenda Uturuki kuweka shape, kwenda huko nchi za Kiarabu kuweka shape. No, hiyo inaingia na kiasi gani ambacho unakipata. Maybe cha kwanza uwe na mpunga kutosha ndio itakufanya uweke shape na nini. Lakini mimi naona kupenda tu, mtu kishapenda sana jinsi gani unavyotaka kujiweka ndio unajiweka shape hivyo, design fulani hivyo. Unakuwa unajitengeneza shape. Lakini kwa Zari the Boss Lady kwa hivi sasa anaonekana unyama sana, niko very smart, yani ukimtazama hivi uchoki hamu kumuona. Bwana, noma sana, noma sana, noma sana. Hii hapa ni Bonta Media, mimi ni Godfrey Nyanto Breezy, mzee wa mida. Yeah, majina ni mengi sana town. Kama bado hujanifollow Instagram, fanya kunifollow bwana, Mr. Reporter underscore mzee wa mida. Yeah, usitengeneze shape kama una michongo mjini. Inaweza shape yako ikakuharibia. Tengeneza shape kama una michongo mjini, ama tengeneza shape kama kioo fulani hivi ili watu wakiganda mtu akaangalia kama luba. Design fulani kama sisi wanaume tunachoma sana dada zetu. Sema nini? Tunaishi nao mjini, tunapita nao kinyama sana, ila shape tengeneza uingize mchongo. Sio unakuwa na shape afu mchongo huna, mwisho wa siku utaitwa danga au vipi? Tuishi humu mwanangu, big shout out sana, big shout out sana. Hii hapa ni Bonta Media. Wachao.